Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat lamma ji'na Sarifa hithtu faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam if'ali ma yaf'alu al-hajj ghaira alla tatufi bil baiti hatta tatuhuri. Muttafaqun alayhi fi hadithin tawil. Amepokea Aisha, Allah muiradhi, amesema lamma ji'na Sarif, pindi tulipofika katika sehemu inaitwa Sarif, ni baina Maka na Madina, ni mji. Mtume alipotoka Madina kwenda hija Maka, wakafika sehemu hicho kitongoji inaitwa Sarif. Aisha anasema hidhtu, nilipata hedhi. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ifali, fanya ma yafalu alhaj, yale yanofanywa na alhaji yoyote, fanya yale yanofanywa na mwenye kuhiji yoyote. Ghaira alla tatufi bilbaiti, isipokuwa wewe usitufu na usizunguke Alkaaba hata tatuhuri, mpaka utaharike. Tumeelewana eh? Muttafaqun alayhi, imepokea Bukhari na Muslim hadithi hii, fi hadithin tawili, katika hadithi ambayo ni ndefu kama ambavyo tutakujaona. Hadithi hii ni ndefu kama tulivyosema, lakini nini tunachopata faida katika hadithi hii? Awalan, la kwanza, anna alhaidha, kwamba mwenye hedhi la tatufu bilbaiti alharami, hatoizunguka alkaaba tukufu hata tatuhur, mpaka taharike. Thaniyan, la pili, wa annahu yasihu minha jamia afali alhajj, inasihi kwake yeye kufanya vitendo vyote vya hija mwenye hedhi, ghaira tawafi, isipokuwa kutufu tu, wa rakaataihi, na zile rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Lakini asai baina Safa wal Marwa, mwenye hedhi ataenda atafanya. Alwukufu biarafa, atasimama. Rajmu jamarati, kupiga vijiwe vile atapiga vyote, isipokuwa kutufu, kuizunguka ile Alkaaba, mwenye hedhi haruhusiwi. Na kuswali pale baada ya tawafu, kuna sehemu pembeni kidogo wanaita makamu Ibrahim, mtu anaswali raka mbili pale kabla ya kwenda kwenye sai baina Safa wal Marwa. Hilo pia hatufanya kwa sababu ni swala ile, lakini mengine yote mwenye hedhi atafanya. Naam.